Na maelezo zaidi. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo itakujia dakika chache zijazo. Tusonge mbele. Katibu wa idara ya safari za ndege Teresia Mbaika anasema itachukua takriban mwezi mmoja kukamilisha uchunguzi wa ajali ya ndege iliyowaua watu 11 katika eneo la Tsimba kwenye kaunti ya Kwale. Vikosi vya maafisa wa upelelezi wa ajali za ndege walifika katika eneo la mkasa jana jioni na kuanza shughuli ya uchunguzi kuondoa mabaki ya miili walioangamia kwenye mkasa huo. Hii leo mabaki zaidi yaliyokuwa kwenye vichaka na kwenye vifusi vya ndege hiyo yaliondolewa. Aidha, katibu huyo anasema kwamba kulingana na maafisa wanaendeleza shughuli hiyo, huenda hakutahitajika trekta ya kuchimba sehemu za ndege ilipopungua kuweka shimo hilo ili kubaini ikiwa kuna mili zaidi. Mbaika amesema kwamba ripoti ya uchunguzi hiyo itatolewa na kuwekwa wazi.
Here since yesterday, and they are doing their work as per the protocols of Annex 13 of the convention. And they will be giving us a report in 30 days as expected by the Convention on International Civil Aviation.
The process of mapping the accident site is still ongoing. We may have to give the team on the ground, there is a team from Aircraft Accident Investigation Department, an opportunity to ensure that the area behind here is combed in line with the provisions of Annex 13. I may not confirm at this point in time because the process is still on whether all the bodies have been recovered or otherwise. But from what you can see here, the process is still on.
Kwingineko ni kwamba viongozi wanazidi kumwomboleza.